Nipe siku yako, unaamka saa ngapi, unalala saa ngapi na unaipanga kwa namna gani?
Ninaamka saa 9 kila siku.
Mbona saa 9?
Maombi.
Ehe, oh.
Mimi nimeokoka nampenda Bwana.
Amen.
Unaanza maombi saa 9 mpaka saa 10.
Ehe.
Saa 10 mpaka saa 12 na jifanya ile preparation.
Yes.
Mambo ambayo nafanya ni hayo maombi. Nafanya hesabu zangu, nasoma, nafanya reflection ya siku yangu na naipanga diary, alafu nafanya mazoezi.
Mhm. Mhm.
Bas. Nafanya breakfast, lakini saa ingine nakuwa nikipata nikiwa kwa gari, naenda shughuli zangu kulingana kama natoka mapema ama kama sio mapema.
Kuna wakati ambapo breakfast yako unakunywa ukienda.
Hata ni ndio mara nyingi.
Ala?
Ndio mara nyingi. Wakati mwingine ninaamuka kuandika pia kwa sababu nakuwa nikiandika jarida moja kila Ijumaa.
Ehe.
Niko na column pale.
Mhm.
Wakati mwingine naweza kuwa naenda radio ama TV show ama niko na breakfast meeting kule nje, lakini mara nyingi.
Mhm. Mara nyingi na unakwenda kulala saa ngapi?
Saa 4, saa 5. Mara nyingi saa 5 kusema kweli.
Kumaanisha unalala masaa 3 4, 5, ukimaliza ndio
Matano. Matano. Matano, lakini wakati ule umelala masaa 7, mwili unakuwa uko sawa.
Umelegea.
Kwa mfano mara nyingi Friday, Saturday, Sunday hapo ninalala kidogo angalau nipumue, lakini sana sana Saturday na Sunday, sababu wakati mwingine Ijumaa pia lazima uamkie mambo mengine.
Mhm. Kwa hivyo masaa 5 ndio your norm ya kulala.
Mara nyingi. Lakini 7 ndio recommended, eh?
Isaac Mwaura. Mhm.
Lakini unajua sasa kazi saa nyingine inahitaji ufanye.
Ujikaze, utalala huko mbinguni ama huko mwisho.
Na mwili ukishazoea ni hivyo. Sitaki kusema kulala binguni. Hiyo wewe ni wewe umesema.
Mimi huwa nasema nitalala huko miaka ya 120. Maanake kama tutafika huko.
Binguni hakuna kulala. Ni kusifu milele na milele.